Kila mmoja ameumbwa kwa namna ya pekee, ambapo wako ambao wameweza kujikubali na kuishi kwa namna walivyoumbwa. Hata hivyo, wapo wale ambao hawajajikubali kabisa, na ndio maana hapo plastic surgery inahusika. Leo nakupeleka katika taifa la Zimbabwe, ambapo nakukutanisha na bwana mmoja ambaye yeye si tu amekubali hali yake ya ubaya kama watu wanavyomuita, bali ameweza kuwa mshindi kwa kuwa mtu mbaya kuliko wote nchini humo. Kabla sijakupa story nzima, nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya hivyo kwa kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako pamoja na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Mimi ni Charles Kombe. Huyu ni William Masvinu ambaye wapo ambao tumekutana na picha yake katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku baadhi wakimtumia katika zile memes na hata stika za WhatsApp, lakini ni wachache wanayemfahamu huyu bwana ni nani. Ondoa shaka, leo unayajua yote hapa. William ni raia kutoka nchini Zimbabwe ambaye amezaliwa mwaka 1974 katika eneo lifahamikalo kama Epworth. Kutokana na muonekano wake, watu wengi walimtaja miongoni mwa watu wabaya wenye sura mbaya zaidi nchini humo, lakini hawakufahamu muonekano wake ungeweza kumfanya mtu maarufu hadi kupelekea kupata deals kibao. Jina la William lilianza kuwa kubwa baada ya kushiriki mashindano ya kumtafuta mtu mwenye sura mbaya kuliko wote nchini humo, ambapo katika wakati wote alishinda na alipoteza mara moja tu mwaka 2015 kabla ya mwaka 2017 kuzuiwa kuendelea kushiriki katika mashindano hayo. Kutokana na kushinda mara kwa mara, waandaaji wa mashindano hayo waliamua kumwondoa William kushiriki tena ili kutoa nafasi kwa watu wengine kushinda na shindano hilo kuendelea kukua. Unaambiwa kwamba katika mashindano ya mwaka 2015 ambayo William alishindwa, aliwatuhumu majaji kwa upendeleo na kusema kuwa mshindi alikuwa handsome, yaani yeye ndiye alikuwa most ugly, yaani mwenye sura mbaya kuliko wote katika mashindano yale. Wewe sijui unaonaje hapa? Kati ya William na huyu bwana mwenye mapengo ambaye ndiye aliyemshinda wakati huo, nani unamuona na sura mbaya zaidi? Haya, jibu na kuachia wewe. Unaambiwa kwamba wakati aliposhinda kama mtu mwenye sura mbaya kuliko wote nchini humo, William alisema kuwa ili kushinda shindano lile inahitaji maandalizi, yaani kama wafanyavyo washiriki wa urembo. Baada ya kushinda kwa mara ya mwisho, alipohojiwa na waandishi wa habari, bwana huyu alisema kuwa anashukuru kwa kushinda tena taji la mtu mwenye sura mbaya zaidi na anatazamia kushiriki mashindano ya watu wabaya nje ya taifa lake na ana imani ataitangaza Zimbabwe. Huyu bwana ameoa na ana mke anayefahamika kama Alice Chabanga, na alipoulizwa endapo mke wake amefurahishwa na yeye kuingia katika mashindano hayo, alijibu kuwa mke wake anamsapoti sana, hivyo alimwambia aende na ana imani mume wake atashinda. Yaani jamaa baada ya kushinda mara kadhaa na kuwa star nchini humo, aliamua kuanza kubadilisha muonekano wake, ikiwemo nywele, yaani kama Harmonize vile. Anasuka, lakini pia ana pose kupata picha na mashabiki kama kawaida. Yaani kwa haraka haraka hapa, wewe unadhani mke wake ni kwa nini aliamini kwamba mumewe atashinda? Ni kwamba alikuwa anafahamu mumewe ni mwenye sura mbaya kiasi hicho? Anyway, mapenzi ni moyo, sio sura bana. Hebu niandikie katika upande wa comment hapo chini. Kisha usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele.